Waingereza, vipi mtafanya tendo hili? Mtafanyaje tendo hili? Dunia nzima inapinga na sababu za kupinga zinajulikana. Waingereza mnazijua na wote wanazijua na dunia nzima inajua.
Julius Kambarage Nyerere, sauti ya Tanzania ikazidi kupaa mwaka 1989 baada ya Dr. Salim Ahmed Salim kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, iliyokuwa na lengo moja tu, kuhakikisha nchi zote za Afrika zinakuwa huru. Ni kama vile msingi uliwekwa na Mwalimu Nyerere wa kuhakikisha Watanzania wanashika nafasi nyeti katika diplomasia ya dunia. Gertrude Mongella si jina geni katika ofisi za Umoja wa Mataifa kutokana na kushika nafasi nyeti ikiwemo ile ya mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1995. Ni kama vile alifungua milango ya Watanzania wenzake akiwemo Dr. Asha Rose Migiro aliyeteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2007 hadi 2012. Kwa sasa Tanzania inajivunia Joyce Msuya ambaye ni msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kibinadamu, Dr. Faustin Ndugulile, katibu mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika WHO, pamoja na wengine wengi wakiongozwa na Dr. Tulia Ackson, rais wa Muungano wa Bunge Duniani IPU.
Give me a chance to lead this institution according to the ideals that we stand for. Not to crucify me just because I come from some country. Some of you maybe feel like we are still colonized in the mind. No. No, we are not. No, we are not. So please, let's respect each other. I'm doing the best that I can, and that is exactly what I'll do. That is my commitment to you. I will keep doing that.
Nini siri ya Tanzania kushika nafasi nyeti katika mashirika ya kimataifa duniani?
Wanasema usione vyaelea vimeundwa. Mimi nafikiri hii yote inatokana na misingi mizuri sana iliyowekwa na waasisi wetu, kwa sababu katika hizi duru za kimataifa inategemea sana wanakuonaje, wanakutazamaje. Je, unaaminika? Je, unaweza kuwa wa msaada wakikupa nafasi fulani? Kwa hiyo tunarudi kwa waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Amani Karume na viongozi wetu wengine waliofanya juhudi kubwa kuiweka Tanzania katika ramani ya kimataifa.